Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi at-tahirin at-tayyibin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Ikiwa ni usiku wa kuamkia Jumatatu, kuamkia katika Ramadhani ya 14 ya mwaka 1442, sawa na tarehe 25 mwezi wa 4 mwaka 2021, tumekutana katika kuendelea kufahamishana baadhi ya mambo ambayo yanahusiana na dini yetu, nayo ni katika mambo muhimu. Tunasema ni katika mambo muhimu kwa sababu ni katika mambo yenye kupambanua baina ya watu wa haki na watu wa batil. Tutakumbuka kuwa katika masiku machache yaliyopita tulikuwa tukizungumzia kuhusiana na kadhia ya bwana mmoja ambaye alitamka maneno ambayo kwenye vitabu yanatafsiriwa katika tafsiri mbaya sana, maneno ya kuweka wakati wa mwisho wa kula daku. Allah amejalia sisi tumerekebisha, pamoja na kwamba yeye alijaribu kujitetea, lakini bado still akazidi kuongeza makosa katika maneno yake. Allah amemjalia amekaa kimya, na tumuomba Allah ajalie akae kimya hivyo hivyo, asiendelee kujifedhehesha mbele za watu. Lakini leo nataka tuchukue faida katika maneno aliyoyazungumza mmoja katika mashekh wanaopatikana katika mji wa Mombasa ambaye anaitwa Dr. Islam. Huyu kijana ni kijana mdogo, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala amemjalia na ufasaha, na Allah Subhanahu wa Ta'ala amempa upeo fulani katika ilmu kiasi cha kwamba tunanufaika sana na fatawa zake na uchambuzi wake na ufasaha aliyompa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hikma zake Allah Subhanahu wa Ta'ala akamwafikisha kuzungumza maneno katika nukta hii husika ya kuhusiana na kuweka wakati wa mwisho wa kula daku. Katika haya maneno aliyozungumza Dr. Islam, alikuwa akimzungumza Al-Hafidh, akimnukuu Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala. Sasa sisi tunahitaji kutoa faida katika kipengele kimoja baada ya kimoja katika mazungumzo aliyokuwa akizungumza Dr. Islam hafidhahullahu ta'ala. Nitahitaji umakini, nitahitaji mioyo mikunjufu wakati wa kusikiliza mazungumzo haya, kwa sababu yanafungamana na watu wa haki na watu wa batil. Ili wewe Muislamu baada ya kumaliza kusikiliza mazungumzo haya upate kuiamulia nafsi yako, mimi nataka kuwa katika watu wa haki au nataka kuwa katika watu wa batil. Ndugu zangu wa Kiislamu, mazungumzo haya tutayaweka, tutayasikia kidogo kidogo, lakini tumeyagawa katika sehemu takriban tano, katika nukta takriban tano. Tukianza moja kwa moja kwenye nukta ya kwanza kabisa ambayo yatupatia faida katika mazungumzo haya, kama ambavyo tutamsikia Dr. Islam Allah mhifadhi akizungumza, asema
Ikhwani, maneno haya si mageni, kwa sababu Ibn Hajar al-Asqalani rahmatullahi ta'ala alayhi anatuambia katika Fathul Bari. Fathul Bari kitabu cha Ibn Hajar mashuhuri kinajulikana, wale wasomi wanakijua kitabu hichi. Katika Fathul Bari juzuu ya 5 kurasa 102. Kurasa zinaweza zikatofautiana kulingana na tabaa unayosoma. Mimi nakusomea na tabaa ya Al-Halabi, kwa tabaa zingine pengine kurasa 120 na kadhalika. Asema Ibn Hajar al-Asqalani, wa min al-bid'i munkara, na miongoni mwa mambo ya uzushi na mambo ya munkari, mambo ambayo sio ya sawa na ni ya uzushi yasiyokuwa ya sawa. Ma uhditha fi hadha zaman, ni lile jambo lililobuniwa, lililoletwa, lililotungwa fi hadha zaman, katika zama hizi. Zipi? Zamani Ibn Hajar al-Asqalani. Sasa ndipo nikawaambia maneno haya sio mageni, yanarudi mpaka katika zama za Ibn Hajar al-Asqalani na pengine hata kabla yake. Ibn Hajar al-Asqalani ni mwanachuoni wa karne ya 9 Hijria. Karne ya 9 Hijria, leo sisi karne ya 15 Hijria. Kam bainahuma karne 6. Kwa maneno haya yana historia ya karne 9, karne 6 nyuma.
Hii ndiyo nukta ya kwanza ndugu zangu wa Kiislamu ambayo nataka tuizingatie. Tunapozungumza kitu bid'a, tunapozungumza kitu uzushi, baadhi ya watu huwa wanafikiria kwamba ni kitu ambacho kimeibuka ibuka tu katika zama hizi, labda kwa sababu vijana wametoka wamekwenda kusoma, waliporudi kusoma wakaibua ibua haya mambo, kila kitu bid'a, kila kitu bid'a, kila kitu hakifai, kila kitu hakifai. Kwa hivyo wale wachache wa elimu wasiopata nafasi ya kurudi kufungua vitabu huwa wanapewa kasumba na kujazwa fikra mbovu katika vichwa vyao kwamba hili jambo la bid'a hili ni mambo ambayo juzi juzi tu yamezuka. Kwa hivyo nukta ya mwanzo ya muhimu katika mazungumzo haya, kama ulivyomsikia Dr. Islam akimnukuu Ibn Hajar azungumza katika mambo yaliyozushwa ya bid'a katika zama za Ibn Hajar al-Asqalani. Hii itupatie faida ya kwamba bid'a si kitu kipya, na hivi sisi kuzungumza kwamba kuna watu wa bid'a, kuna mambo ya bid'a yanafanywa, hili si jambo jipya. Nataka tutoe ushahidi ambao utatupatia mwanga mkubwa katika mazungumzo yetu haya tunayokwenda nayo, kuonyesha kwamba hizi bid'a hizi sio kitu kipya, ni kitu ambacho toka katika zama za kale hichi kitu kipo na kilikuwa kinapingwa. Ukienda ukisoma katika kitabu As-Sunna, katika kitabu Sunna cha Al-Imamu Al-Marwazi rahimahullahu ta'ala, ambaye huyu ni mwanachuoni wa mwaka 202 mpaka 294. Al-Imamu Al-Marwazi katika kitabu chake As-Sunna, ukisoma katika ukurasa nambari 92 katika chapa ya Darul Asima, kwa wale ambao watakuwa na chapa kama yangu, katika chapa ya Darul Asima kwa wale ambao watakuwa na chapa kama yangu, ukurasa nambari 92, anasema Al-Imamu Al-Marwazi ametuhadithia Ishaq. Ishaq anasema ametupa habari Isa ibn Yunus kutoka kwa Al-A'mash, kutoka kwa Hubayb ibn Abi Thabit. Huyu naye amepokea kutoka kwa Abdurrahman Sulami, naye Abdurrahman Sulami amepokea kutoka kwa Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu. Abdullah ibn Mas'ud ni sahaba wa Mtume aliyeishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Inapokelewa riwaya hii, anasema ittabi'u wala tabtadi'u faqad kufitum kullu bid'atin dalalah. Ittabi'u, fuateni mafundisho mliyofundishwa na mtume wenu, wala tabtadi'u, wala msizushe mambo kutokana na akili zenu, faqad kufitum, kwa hakika nyinyi mumetoshelezwa. Mola wenu na mtume wenu wamekutoshelezeni dini yenu, fuateni msizushe, kwa hakika mmetoshelezwa na Allah tabaraka wa taala. Kisha akasema wa kullu bid'atin dalala, na kila bid'a ni upotevu. Hakuna bid'a itakayokuwa na salama. Bid'a zote, Ibn Abbas huyu ni sahaba mtume, ni upotevu. Usitoke katika dira hapa na kufahamisha wewe, kwa mujibu wa maneno ya Dr. Islam akimnukuu Al-Hafidh Ibn Hajar, ni kwamba bid'a ni kitu cha zamani, usije ukafikiria haya mambo yameibuka ibuka leo. Huyu hapa ni sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema fuateni sunna za Mtume, acheni mambo ya bid'a, dini yenu imetosheleza, na kila bid'a ni upotevu. Na maneno haya ameyasimulia al-Imamu al-Waki', kadhalika al-Imamu Ahmad, kadhalika al-Imamu ad-Darimi, kadhalika Abu Khaythama na Ibn Battah, kadhalika Ibn Waddah amesimulia maneno haya, kadhalika al-Imamu at-Tabarani, kadhalika al-Imamu al-Baihaqi, kadhalika al-Imamu al-Lalakai, kadhalika al-Imamu al-Asbahani, kadhalika Ibn Abi Zamnin in lam akun mukhti'a, kadhalika amesema al-Imamu al-Haythami katika kitabu chake Majma'i Zawaid maarufu. Al-Imamu al-Haythami anasema rawahu at-Tabarani fi al-Kabir, riwaya hii ameisimulia al-Imamu at-Tabarani katika kitabu chake Al-Kabir, wa rijaluhu rijal as-sahih, na watu waliosimulia riwaya hii ni watu waliokuwa sahihi wenye kukubalika. Maneno haya ameyasema katika kitabu chake mujallad wa kwanza ukurasa nambari 188 al-Imamu al-Haythami katika Majma' az-Zawaid. Huyu ni nani huyu? Huyu ni sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Abdullah ibni Mas'ud.
Hii inakuonyesha kwamba bid'a zimeanza zamani na maswahaba wameanza kuzipinga kama tunavyoona hapa. Lakini pia ukija katika kitabu Al-I'tisam, kitabu Al-I'tisam ameandika Al-Imam Ash-Shatibi rahimahullahu ta'ala, naye huyu amekufa katika mwaka wa 790, yani ni kale, ni zamani sana. Angalia katika Maktabatu Tauhid, yani kwa wale watakaotaka kitabu kama changu ni Maktabatu Tauhid safha nambari 62, yani ukurasa nambari 62. Ameleta riwaya hii, anasema qala Ibn Majush, anasema Ibn Majush, sami'tu Malika, mimi nimemsikia Malik, yaqul, akisema Malik ibn Anas, man ibtadaa, yoyote atakayezusha, fil islami, katika Uislamu huu, hii dini yetu ya Kiislamu, akaja mtu akazusha bid'atan, bid'a yoyote ile, hakadha bin nakira, nakira ni shay'un ghair muayyan. Man ibtadaa fil islami bid'atan, atakayezusha katika Uislamu bid'a yoyote ile, yaraha hasanatan, yeye akaiona ni nzuri. Akiulizwa kwa nini wafanya hivi wewe, asema hii ni nzuri. Faqad zaama, asema hichi ni kitu kizuri, kwani kina ubaya gani ukizusha? Faqad zaama anna Muhammadan khana ar-risala, huyu amedai ya kwamba Mtume Muhammad amefanya khiana katika ujumbe aliopewa na Allah. Ukifanya jambo la kizushi, maana yake unaitakidi ya kwamba mtume kuna mambo hakutufundisha, amefanya khiana. Kwa hivyo wewe mjuzi zaidi ndo unakuja unayafanya na kuwafundisha watu wayafanye mambo hayo. Imam Maliki huyu anasema lianna Allah ta'ala yaqul, kwa sababu Allah mtukufu anasema alyawma akmaltu lakum dinakum, siku ya leo nimekukamilishieni dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimetimiza juu yenu neema zangu. Imam Malik akasema fama lam yakun yawma idhin dina, kile ambacho hakikuwa siku hiyo inateremka aya hii, Allah anasema nimekamilisha dini, kitu ambacho hakifahamiki kwamba ni dini siku hiyo, fala yakunu liyawma dina, hakiwezi kuwa leo ni dini katika zama hizi za sasa hivi. Huyu ni nani huyu? Huyu ni Imam Malik. Na kufahamisha nini hapa? Na kufahamisha ya kwamba bid'a si kitu cha leo. Tumemwona Abdullah ibn Mas'ud na huyu ni Imam Malik, hawa ni wema waliotangulia katika karne hizo. Lakini pia ukienda ukisoma katika alkitabu, yani Sharh Usuli I'tiqadi Ahli Sunna wal Jamaa, kitabu hichi ameandika al-Imam al-Lalakai rahimahullahu ta'ala, na ambaye yeye amekufa katika mwaka wa 418 418. Katika mujalladi wa kwanza ukurasa nambari 127 mpaka 128, kwa wale watakaokuwa na kitabu kama changu kilichochapishwa na Daru al-Athari bi Sanaa. Katika kitabu hicho, katika ukurasa huo anasema ametupa habari Isa ibn Ali, amesema ametupa habari Abdullahi ibn Muhammad al-Baghawi, amesema ametuhadithia Abu Sa'id al-Ashaj amesema amenihadithia Yahya ibn al-Yamani. Yahya ibn al-Yamani amesema nimemsikia Sufyanu Thauri. Sufyanu Thauri ni katika maimamu wakubwa wanafahamika hawa katika safu za wasomi. Asema Sufyanu Thauri, albid'atu, hizi bid'a hizi wanazozifanya watu katika zama hizo, Sufyanu Thauri, ahabbu ila Iblis, inapendeza zaidi kwa Ibilisi, min almaasiya, kuliko hata maasi, kula ulevi, kulewa, kufanya zinaa, kuimba na mengineyo. Bid'a shetani Ibilisi anaipenda kweli kweli. Kwa nini? Anasema wal maasiyatu yutabu minha, kwa sababu maasi huja mtu akatubia baadaye. Yule anayefanya maasi anaitakidi kwamba anamkera Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa hivyo anatarajia iko siku atatubia. Wal bid'atu la yutabu minha, lakini bid'a yani uzushi katika dini hawezi mtu kutubia hata siku moja akapiga magoti, kwa sababu anatubia, kwa sababu anaitakidi anachokifanya yeye ni ibada. Ndio maana shetani anaipenda bid'a. Kwa hivyo watu wanapokwenda maulidini, shetani anafurahi kweli kweli.
Watu wanapofanya sijui mabid'a mbalimbali kiasi kadha kadha, madhikri ya uongo, madhikri ya kizushi, madua ya kizushi, ibada za kizushi, mambo yote haya yanapofanywa Ibilisi anayapenda. Kwa nini? Kwa sababu anajua huyu hawezi kutubia huyu hata siku moja. Na imekuja katika riwaya ambayo wanaovyuoni wamekhtalafiana katika usahihi wake, lakini wengi katika wanaovyuoni wamesahihisha. Riwaya inasema inna Allaha hajaba taubata ala kulli sahibi bid'a, hakika Allah amezuia toba kwa kila mwenye kufanya bid'a. Nini maana ya Allah kumzuilia toba? Maana yake mtu bid'a inapojaa katika nafsi yake hawezi kutubia, hawezi hata siku moja kupiga magoti kwamba ya Rabbi, mimi natubia kwa sababu naenda maulidini. Shetani ikampambia lile jambo. Kwa hivyo imekuwa shetani anampenda mtu wa bid'a kuliko maasi, kwa sababu maasi haya iko siku mtu anajua atatubia, na husema jamani, niombeni dua, mimi najua ninachokifanya ni makosa, ninalewa, lakini natarajia iko siku nitatubia. Ndugu zangu wa Kiislamu, nukta hii ya kwanza, nukta muhimu, nilikuwa nakufahamisheni ya kwamba bid'a ni kitu cha zamani kama anavyosema Dr. Islam na kama anavyomnukuu Ibn Hajar al-Asqalani, toka zama za Ibn Hajar, sio kitu kipya. Usije ukafikiri kwamba ukatiwa kasumba wewe katika kichwa chako kwamba hawa watoto wamesoma juzi, wamekuja sasa hivi kila kitu. La, hizi ni jambo la zamani, na huyu Ibn Mas'ud na Imam Malik, Sufyanu Thauri, hawa ni wa zamani, walikuwa wakizipinga hizi bid'a. Na nikwambie kwamba Abdullah ibn Mas'ud aliwahi kwenda kushuhudia msikiti, aliitwa kutoka nyumbani kwake aja msikitini ambapo kuna watu msikitini wanafanya bid'a huku. Wamekaa msikitini watu vikundi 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 vikundi, wamegawana. Wanafanya nini? Wamekusanya vijiwe, wanafanya tasbihi kwa kupitia vijiwe vile, eti wanahesabu idadi ya tasbihi zao kwa kupitia vijiwe vile. Abdullah ibn Mas'ud anakuja anawauliza, mnafanya nini nyinyi? Uzushi gani huu mnauleta katika dini ya Mwenyezi Mungu na bado maswahaba wa mtume hawajamalizika? Yani maswahaba mtume bado wapo, wako hai, na nguo na mtume swalla salam nguo zake bado hazijaoza kaburini, yani kafajuzi tu mtume. Leo mnafanya mambo ya uzushi msikitini, mmepata wapi mambo haya? Wale wakamjibu kumwambia Abdullah ibn Mas'ud, hivi ni vijiwe tunahesabia dhikri zetu na tasbihi zetu. Abdullah ibn Mas'ud akamwambia, hesabuni kwanza madhambi yenu. Kwa hivyo vijiwe, hesabuni kwanza madhambi yenu, sio kufanya uzushi kama huu. Haujapata kufundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akawaambia Abdullah ibn Mas'ud, wallahi imma nyinyi huo mwenendo wenu mnaofanya ni mwenendo bora kuliko mafundisho aliyotufundisha mtume wetu, au nyinyi mnataka kufungua mlango wa fitna, mlango wa shari, muftatihu abwab shar, muftatihu abwab alfitna, au nyinyi mnataka kufungua milango ya shari. Moja katika mawili, mwenendo wenu ni bora kuliko mwenendo wa mtume, au mnataka kufungua mlango wa shari. Na bila shaka mwenendo mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwenendo bora, fa inna khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Abdullah ibn Mas'ud akalikemea jambo lile, bali akaamrisha wale watu wazuiwe mara moja. Wale watu wakamjibu Abdullah ibn Mas'ud, sisi hatuna tunachokikusudia isipokuwa ni kheri tu, hatujakusudia kumaasi mtume wala kumkhalifu mtume, tunataka kheri. Abdullah ibn Mas'ud akamwambia, wa kam min muridil khairi la yanaluhu, ni wanga au la yusibuhu, ni wangapi wangapi wanaokusudia kheri lakini hawazipati. Wanakwenda maulidini wanakusudia kheri hawapati, wanaweka mahitima wanakusudia kheri hawapati. Katika swala za tarawehe hizi baada yani katika kikao cha kupumzika watu wanafanya madhikri makelele msikitini hawapati kheri. Wa kam min muridil khairi la yanaluhu, ni wangapi wangapi wanaokusudia kheri lakini hawazipati. Ndugu zangu wa Kiislamu, kwa hivyo ninachotaka kukizungumza katika nukta hii ya kwanza ni kwamba tufahamu ya kwamba katika hili kuna as-salafu salih na as-salafu talih, kuna wema waliotangulia na waovu waliotangulia. Jipime wewe ndugu yangu Muislamu, unataka kuwa wapi? Unataka kuwemo katika gurupu la Abdullah bin Mas'ud na Imam Malik na kina Sufyanu Thauri ambao walikemea bid'a? Unataka kuwemo katika gurupu hilo ushirikiane na sisi kukemea bid'a, au unataka kukuwemo katika gurupu la watu kama hawa wanaotolewa na yani wanaokemewa misikitini kutokana na bid'a wanazozifanya, kisha wakajitetea, kwani kuna ubaya gani? Sisi tunakusudia kheri. Jiulize wewe unataka kuwemo wapi, katika as-salafu salih, wema waliotangulia wanaokemea bid'a, au unataka kuwa katika as-salafu talih, Waovu waliotangulia ambao walifanya bid'a na wakakemewa wakasema kwani kuna ubaya gani? Hili ni jambo la kwanza. Elewa ndugu yangu Muislam, bid'a ni kitu cha zamani sana, wala sio jambo jipya. Haya, akaendelea kusema Dr. Islam.
Asema wa min albid'i almunkara, na miongoni mwa mambo ya uzushi yasiyokuwa ya sawa, ma uhditha fi hadha zaman, ni yale mambo yaliyobuniwa katika zama hizi za leo za sasa, zama zake yeye, sio sisi. Sisi sasa mambo ambayo watu wamekuja wanafuata, wale waliofuata walifanya kule nyuma yasiyokuwa ya sawa. Asema min iqa'i au min iqa'i al-adhan athani bi thuluthi saa qabla al-fajr, kwa kuleta adhana ya pili kwa thuluthi saa kabla ya kuingia alfajiri. Asema Ibn Hajar al-Asqalani, jambo hili min albid'i munkara, ambalo limebuniwa limezushwa katika wakati huu wake yeye, kwamba watu wanaleta adhana kwa thuluthi saa kabla ya wakati wa alfajiri kuingia. Sasa na jambo lingine la pili akalitaja, asema wa itfa'il masabih allati ju'ilat alamatan li tahrim al-akli wash-shurbi ala man yuridu siyam, na mbali na kuadhini kabla ya adhan, kabla ya alfajiri kuingia kwa thuluthi saa, mbali na hivyo ni kwamba kuna taa maalum ambazo zinawekwa misikitini wakati huo wao kulikuwa na taa maalum ambazo taa hizo ni mahsus za kuonesha watu kwamba ikiwa wakati wa imsak umefika, zile taa zinazimwa. Kwa wale waliokuwa msikitini watajua kwamba sasa wakati wa kula na kunywa ushamalizika, zinazimwa zile taa. Ibn Hajar asema wa itfa almasabih allati ju'ilat alamatan litahrim al-akli wa shurbi ala man yuridu as-siyam za'man mimman ahdatha, kwa madai. Sasa hapo ndipo nikamwambia kuna dalili ya wale wanaofanya hivi. Dalili yao ni ipi? Hii Ibn Hajar anaitaja sasa dalili yao. Asema za'man, kwa madai ya wale waliobuni jambo hilo, annahu min al-ihtiyat fi al-ibada, kwamba jambo hilo ni kwa kufanya hivyo tunafanya hivi ili tupate kupata ihtiyat katika ibada, ili tuwe katika safe side, tuwe katika nafasi nzuri, isije tukawa tuadhini sisi mara ndio alfajiri imeingia. Sasa ili tuwe katika safe side tuilete wakati wake nyuma, wakapeleka adhana nyuma thuluth saa, dakika 20 au robo saa, na isitoshe wazimia mpaka taa. Kuna taa maalum za dako hizo, zikifika zazimwa. Sijui ziko hapa msikiti wetu, haziko, zinazimwa zile taa, zikazimika, jamaa jua wakati umemalizika.
Haya, hapa alikuwa anazungumza Dr. Islam akimnukuu Al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala kwamba hayo katika hayo mambo ya bid'a sasa tuliosema kwamba yameanza zamani, miongoni bid'a ziko nyingi watu wamezusha. Sasa miongoni mwa hayo mabid'a yaliyozushwa ni kitendo cha watu kurudisha nyuma adhana ya alfajiri kwa mtu anotaka kufunga, inarudishwa nyuma kabla ya kufika ule wakati wake, lengo ili watu wazuie kula daku mapema nyuma, usije ukafika ule muda alfajiri watu bado wanakula daku, ikaadhiniwa adhana alfajiri watu bado wanakula daku. Anasema hii ni katika hiyo bid'a. Pia kuna taa zimewekwa maalumu msikitini, hizo zikizimwa tu watu ujue daku basi. Hapa inamaanisha kusemwa kuweka kitu maalum cha kuwazuia watu kula daku, ima iwe ni kama hizo taa au muda kuweka dakika 15 kabla ya kuadhiniwa adhana, kama walivyotaja baadhi ya watu hapa. Hapa walitaja baadhi ya dakika 15 nyuma ni kuzuia daku. Kutamka maneno kama haya, kuzuia watu kula daku kabla ya kuingia alfajiri, ndiyo katika bid'a. Na haya ndio alikuwa akiyazungumza Dr. Islam akimnukuu Al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullah ta'ala. Sasa ndugu zangu wa Kiislamu, hapa nataka kupeni faida moja nzuri sana. Hii itawahusu sana ndugu zangu ambao wanapekua pekua vitabu. Mkitaka kufaidi sana mambo kama haya, nendeni katafuteni kitabu kinachoitwa Islahul Masajidi min albid'i wal Awaidi, ambacho kimeandikwa na Muhammad Jamaluddin Al-Qasi. Hiki kitabu ni silaha kwa dai yoyote ambaye anapambana na bid'a. Viko vitabu vingi sana, lakini nakitaja hichi kwa sababu ndani yake limetajwa hili jambo tunalolizungumza, hii kauli ya Ibn Hajar kwamba watu wameweka muda maalum Wameweka vitu maalum kuwazuia watu kula daku, ni katika mambo ya bid'a ambayo Ibn Hajar amesema minal bid'il munkara, ni katika mabid'a mabovu kabisa yenye kuchukiza. Ukienda kukitafuta kitabu hichi Islahul Masajid, kuyasafisha na kuyatengeneza misikiti, minal bid'i wal awaid, kutokana na mambo ya bid'a na mambo ya desturi za walizozoea watu, basi ukurasa wa 135 mpaka 136 kwa watakaokuwa na chapa kama yangu, basi watapata faida kubwa. Ameelezea Muhammad Jamaluddin Al-Qasimi kwamba kuzuia watu kula daku katika muda maalum au kuweka kitu maalum ni katika mambo ya uzushi. Na nakuhusieni sana ndugu zangu wa Kiislamu kusoma. Tukiwa tunasoma hivi vitabu ndio tunakuwa tuna silaha madhubuti ya kupambana na watu wanaochafua Uislamu na kuchafua mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumo katika mapambano, tunatukanwa, tutapigwa, tutafungwa, tunasemwa vibaya, yani watu watakutukana matusi mpaka basi, kwa sababu unayazungumza haya. Panahitajika kuwa na silaha moja kubwa sana. Silaha yenyewe ni alilmu. Kwanza tusome sana vitabu hivi. Pili, alamalu bihi, sisi wenyewe tufanyie kazi tunachokisoma. Tatu, ad-da'watu ilayhi, tufanye da'wa kwa nguvu, tufanye da'wa kila kona, kama ni kwenye mitandao, kama ni kwenye misikiti, tunafanya da'wa kwa nguvu. Kisha tukae tukijua kuna matusi tutatukanwa kwenye mitandao, yasikushughulishe wala yasikurudishe nyuma matusi ya watu. Ndugu yangu Muislamu ambaye ni dai, unapambana katika sunna. Jambo la nne, asabru ala aladha fihi, kusubiri juu ya maudhi utakayoyapata. Matusi hayakubagui, matusi hayakupunguzii riski, matusi hayakupotezei mke na watoto. Yani matusi wache watu watukane. Watu wakikutukana, idfa billati hiya ahsan, wewe lipa maneno mazuri. Fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa kaannahu waliyun hamim. Iko siku utakuja kuona wewe na yule ambaye una uadui naye alikutukana kwenye mitandao, akakutukana, akakupigia simu, akakusema vibaya. Iko siku atakuja kufahamu wewe ni nani, ikiwa hutoyumba, lakini katika msomo wako yeye anatukana, twende mbele, twende mbele. Dawa ni vitabu. Kwa hivyo hichi kitabu ni muhimu, watu wakakitafute, Islahul Masajidi min albid'i wal awaid. Chaeleza ya kwamba miongoni mwa mambo ya kizushi ni kuweka kitu maalumu cha kuzuia watu kula daku, kama ilivyokuwa ikifanyika huko nyuma, watu wakizimiwa mataa, kadhalika adhana ya alfajiri ikisogezwa nyuma. Hii ni nukta ya pili, tuelewe kwamba ukizuia watu kula daku kwa dakika 15 kabla ya adhana, hilo ni katika mambo ya bid'a, ni katika alama walizokuwa wakizifanya watu huko nyuma kabla yao. Na hii ni katika kufuata as-salafu talih, kufuata waovu waliotangulia. Wema waliotangulia walikuwa wakiyapinga mambo haya. Tuende mbele.
Hajar al-Asqalani, jambo hili ikhwani min al-bid'a al-munkar waqad jarrahum dhalik.
Sikia.
Na si hayo tu, kufanya hivyo kwamba wanataka kufanya ihtiyat, sisi jamani tuwe katika safe side, tuwe katika safe side. Asema Ibn Hajar jarrahum dhalik, ikawapelekea jambo hilo ila an saru yuadhinuna ba'da al-ghurubi bidaraja, ikawa wanaadhini pia wakati wa adhana ya magharibi, pia adhana ya magharibi nayo pia wakawa wanaichelewesha kwa uzi mmoja, digrii moja wanaichelewesha. Kwa nini sasa mnaichelewesha adhana magharibi ya jamaa? Kule ihtiyat, na hapa wanasema pia hapa ihtiyat litamkini alwaqt, ili tuhakikishe kwamba magharibi imeingia hasa. Kwa hivyo wakati wa maghrib inasongezwa tena mbele, inapelekwa kwa uzi mmoja daraja. Asema Ibn Hajar al-Asqalani.
Nadhani tumeelewa vizuri. Anasema Ibn Hajar Asqalani, kitendo hichi kikawasukuma wao, kikawapelekea wao kuja kuharibu mengine. Hii ni nukta tatu. Sasa ukifanya bid'a, hakikisha ndugu yangu Muislamu, leo umeanza na bid'a moja, kesho lazima utakuja na bid'a nyingine. Unaharibu, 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 kila siku zikenda mpaka dini yako wewe inakuwa yebo yebo. Yani we kila kitu katika dini yako ni yebo yebo, kwa sababu ya bid'a. Athari yake ni mbaya katika moyo wa mtu. Anasema Ibn Hajar, baada ya kwamba watu walikuwa wanatafuta usalama wa funga zao kwenye daku, sasa ikaja ikatokezea balaa jingine kwenye magharibi. Sasa wakati wa kuftari, adhana nayo vile vile ikawa imeharibiwa katika wakati wake. Sunna ni kufungua mapema, si ndio? Basi wao wakawa wanaisogeza mbele huko adhana, ili mpaka wahakikishe jua limezama. Kwa hivyo alfajiri kule kwenye daku wameharibu na huku wanaharibu, na ndiyo maana yakanukuliwa maneno ya Hassan Ibn Atiya Anasema hivi, sikiza maneno ya wema waliotangulia hawa. Asema Hassan ibn Atiyya rahimahullahu ta'ala, ma ibtadaa qaumun bid'atan, hawatozusha watu bid'a yoyote ile, illa isipokuwa nazaa Allahu minhum min sunna mithla, isipokuwa Allah atawaondoshea sunna mfano wake. Angalia hawa walipozusha bid'a kule, sunna ya mtume kule ni kuchelewesha kula daku, wao wakairudisha nyuma hivi. Walipozusha bid'a kule kwamba dakika 15 kabla ya adhana watu washazuia daku, walipozusha bid'a kule, tahamaki sunna ikaondoka kwanza ya kuchelewesha kula daku, tahamaki na huku magharibi nako ikaja ikaondoka sunna ya kuwahi kufungua, watu wakaupeleka muda mbele nyuzi moja, daraja moja, digrii moja. Kwa nini? Eti tupate usalama wa funga yetu kule, tusije tukaingia hivi na huku tusije tukaingia hivi. Desturi ya bid'a, ndugu yangu Muislam, bid'a ni hatari kuliko chochote. Ukizusha hapa bid'a ya kuharibia jambo lako jingine. Na Hassan anasema fa innal iqbala ala albid'i mujibun li dhaya'i sunan, ukikabili, ukijiingiza, ukijipeleka katika mijambo ya bid'a inalazimisha, lazima utapoteza sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tahamaki mambo yanakwenda kuharibika shay'an fa shay'an. Hii ni faida ya tatu tunaipata katika maelezo ya Dr. Islam akifafanua maelezo ya Ibn Hajar Asqalani. Ukifanya bid'a hapa unakwenda kuharibu na kule. Cha msingi na cha sekondari ni kujitahidi kuepukana na bid'a na kujiepusha na kukaa na watu wa bid'a na kuwasikiliza watu wa bid'a. Ndio usalama wa Muislamu huo. Tuende mbele tumsikilize daktari anasemaje.
Rahmatullahi ta'ala alayhi. Mambo haya yote ni mambo ya uzushi, na kwa ajili ya kwamba watu wamebuni mambo haya, wameyazusha mambo haya, anasema kullu hadha mukhalif as-sunna, mambo haya yote yana khalif sunna aliyokuja nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Hii ni faida nyingine sasa ambayo ni faida ya nne katika mazungumzo yetu, imebakia faida moja ya tano. Faida ya nne inasema, daktari anasema mambo yote haya ya bid'a mukhalifun lisunna. Ukisikia kitu bid'a basi fahamu ni kinyume cha sunna. Bid'a ni nini na sunna ni nini? Sunna ni mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ima kitendo chake au maneno yake au lilifanya jambo mbele yake Mtume sallallahu alaihi wasallam.